Unajua timu ikiwa ina akili afu ina wachezaji wana akili wana maarifa vizuri sana kuliko wachezaji wanacheza kwa hasira. Kama hivi Mazembe alikuwa hachezi mpira, Mazembe alikuwa anacheza kiasira yani. So unaona mpaka mwisho wa siku washafungwa dakika za salama za nyongeza, mtu anapewa kadi nyekundu kwa kutokuwa na nidhamu au na utomvu wa uwanjani au na kuwa na heshima na adabu na stara. Hatimaye amejigharimisha kupewa kadi ile nyekundu, alikuwa anaiomba kwa muda, tumemuona. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda Mazembe, timu yangu imekabiliana vizuri na TP Mazembe. Hatimaye tumepata ushindi wa goli moja ambayo alifunga Chelsea Moloko, ndio alitupa goli lile la ushindi. Hatimaye tunaipongeza sana Yanga. Yanga ni timu nzuri, anaichukia achukie, ila upande wa pili waambie wazidi kuumia roho tu, kwa sababu ilikuwa hii mechi si tushashinda. Hii tulikuwepo tunataka tuonyeshe tu Mazembe kama si tunaamudu nje ndani. Walikuja nyumbani nikawamudu 3-1. Hatimaye tena nimeenda kuonyesha nidhamu. Sio kama Yanga alikuwa ana uwezo wa kuwafunga nyingi. Yanga alikuwepo ana uwezo wa kuwafunga nyingi, lakini ameona hata tukiwafunga goli nyingi hazina msaada wowote. Hatimaye shida washachukua hiyo milioni 5 ya mama. Maana mama hawezi kukuingizia hela ukamrudishia. Mimi narudia tena, hii timu ya huku huku Mbagala, sijui ya Mbagala ile inayovaa jezi nyekundu ile haijielewi, haina wachezaji wanaojitambua, wala kocha hajielewi. Kocha angekuwa anajielewa kama Bin Nasri Nabi, ingekuwa hawezi kuingiziwa pesa na mama kwenye akaunti wakarudisha. Hao nia yao, mfumo wao, walienda ugenini, hatimaye walifungwa goli 1 na sisi tukaja tukapigwa goli 2. Wakajua tutaendelea kufuata mifumo yao. Angalia aibu zao, timu kama ile, timu kubwa ambayo iko kimataifa imepigwa nje ndani. Sisi tuko shirikisho tumepigwa nje, lakini ndani tukaona hizo dharau. Tutapigwaje nyumbani? Bora upigwe ugenini kule ndugu zako wakuoni kuliko unapigwa nyumbani unaonekana. Kwa hiyo Yanga ni timu kubwa, Yanga huwezi kuizungumzia. Yanga ni brand kubwa. Yanga ni timu yenye wachezaji wanaojitambua. Yanga na mashabiki tunajielewa. Yanga ni sijui tuzungumzie Yanga tuifananishe na timu gani ya Tanzania? Kuna timu gani zaidi ya Yanga?
Mnyama Simba.
Mnyama Simba umemsema wewe. Mnyama bila chama haiendi. Si angalia leo hatimaye timu hii ya Yanga Afrika, timu ya wananchi. Aziz Ki hajacheza, bora yeye yuko kwenye kikosi. Lakini angalia huko upande wa pili kuna mtoto anakula unga na sukari. Nionyeshe pengo la Yanga kuanzia benchi na kikosi cha kwanza na cha pili. Nionyeshe pengo la Feisal liko sehemu gani? Tatu, huyu sijui nani huyu kichaa, sijui anatokea Mbagala, sijui ametokea Gongo la Mboto, sijui anaishi Jangwani kwa vuta unga. Umeona pengo lake lipo. Yanga hawezi kuilingishia mjomba. Hata huyo Feisal angekuwa mimi namshauri kwanza, cha kwanza namuomba sana mama yake Fei. Mama yake Feisal ni mzazi kama mimi. Ninachomshauri kama ndio anataka kumpotosha huyu mtoto, anakuja kujutia nafsi yake, baadaye atakuja kumwonea mtoto wake huruma. Mwisho wa siku mtoto atakuja kufanya njia za ukatili tofauti na njia ambayo ilikuwa inamuingizia mia mia za halali. Tuna wachezaji kibao ambao wameondoka ukatili Yanga. Hanionyeshe Halina Niyonzima yuko wapi? Kamusoko yuko wapi? Shishimbi Kabamba yuko wapi? Kuna mchezaji mmoja mpaka sasa hivi yuko kwa Kilosa analima mchele. Sema shamsahau jina, haina haja ya kutaja watu. Kwa hiyo Feisal akichezea hii nafasi ya Yanga, bora aombe Mungu tu, akaombe viongozi wa Yanga, akaombe na wachezaji wenzie. Kama jamani kuna kujisahau, labda nimejisahau, naombeni msamaha kwenu, naomba nirejee kikosini, mmalize hizi mechi zilizobaki au malizie miezi yangu iliyobaki. Lakini kama Feisal anataka aondoke yeye kama anavyotaka kuondoka, kama mtu kalala tu anaota, mimi leo naolewa. Mkataba alivyoingia aliingia na nani? Si aliingia mwenyewe. Sasa unalala tu unaamka unataka uvunje mkataba, inakuja. Kwa hiyo mdogo wangu mimi namshauri Feisal akae chini, aombe msamaha, ajiunge na kikosi, amalizie mechi zilizobaki. Ila akitaka anavyotaka yeye. Hapa Yanga hapa ndani unavyoiona hii kambi. Hii kambi si wenyewe tunaiangalia na macho, tunaiacha kama ilivyo. Kuna mzimu huko hapa ndani. Huo mzimu si hatutaki tujue ni mzimu gani. Mchezaji yote atakayeleta kudharau kwa Yanga atajutia baadaye, ataenda atarudi. Morrison kaondoka ukichaa kichaa wake, lakini baadaye mzimu ukamrudisha wenyewe, na bado anaendelea kuchezea nafasi zilizobaki. Lakini hatimaye sidhani kama ataendelea na sisi, maana mechi zimebaki 6. Sasa hivi timu inaanza usajili mpya. Kwa Kwa hiyo namshauri bosi, mchezaji anayeleta madharau, anayetaka kuleta mazoea na timu anataka iendeshe, yaani baada ya yeye aendeshwe na kocha, anataka mcontrol kocha, mwambie tu apite huku. Ambaye yuko tayari kubaki na klabu hii ya Yanga Afrika, mwambie apite kulia. Ambaye hataki mwambie apite kushoto. Kwa hiyo si Yanga, hatuna mbambamba, hatuna shombovu. Tumeenda Mazembe tumemalizana, hiyo ni salamu iwafikie Geita Gold. Tarehe 9 tunakabiliana naye Mbande Chamazi. Mashabiki wenzangu, twendeni tukaje tukatie fola ili tuonyeshe mnyama kama na sisi tunaweza. Kwanza mnyama wanaishi mjini, wanakula chips, wanavaa nguo. Kuna mnyama ushawahi kumweka na anakaa mjini? Alafu hiyo tarehe 9 tunataka tutume salamu upande wa pili, iwafikie tena na wengine, iwafikie na wale wengine watani zetu ambao wanaitwa mtanie. Ukinuna na mimi nanuna, ukiloga na mimi naroga. Naye apelekee hiyo tarehe 9. Akutane na kichapo, apeleke salamu. Yeye atakuwa njia yetu kupeleka salamu kule. Tarehe 16 kwa Mkapa hatoki mtu, afe refa, afe golikipa. Kwa Mkapa hatuwezi kumwacha mtu salama. Aombe Mungu mechi isiwe Jumamosi. Mimi unavyoniona ni mtoto wa kike, lakini mimi nishatangia naanza kuitambua Simba, dabi ya Simba na Yanga. Mimi naangalia Yanga tunamudu Simba katika tarehe gani, au ambao ni siku gani ambayo tunaweza tukamudu kumpiga. Aombe Mungu isiwe sisiangukie siku ya Jumamosi dabi ya Simba na Yanga. Tushamuua. Aombe Mungu isitoke isiguse Jumapili. Hiyo hapo ajue sare kabisa. Tena naomba idondokee siku ya Jumamosi ili tuweke heshima mjini. Tanzania si ndio Yanga. Wao wanatangaza nchi, si tunatangaza dunia. Timu zinazojulikana ziko 3 duniani. Nje kuna 2, Tanzania ni Yanga. Waambie waendelee kujumuisha, kutangazia, sijui kuwakilisha hii Kariakoo. Si tunawakilisha nje ndani. Si kama wale waridi. Na kuanzia leo tunawaambia Geita, kauli mbiu ya Yanga, waambie waite waje, njoni tumalizane. Kwa hiyo hatuna mbambamba. Wana Yanga fresh wanangu. Hizo.